Kila wakati tutamani kutembea pamoja naye, tutamani kumjua huyu Mungu, tutamani kujua huyu ni nani aliyetuita katika wokovu. Bwana apewe sifa. Nini anapenda, nini anachukia, nini haimfurahishi, ni jambo gani anataka kutoka kwetu. Bwana apewe sifa. Tunapomjua Mungu wetu, tunapompenda Mungu wetu, hakika tutakuwa kama Daudi, people ambao kila wakati ni Mungu tunatafuta. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mioyo zetu na tumpatie yeye, tutamani kumjua, tutamani kumuelewa yeye ni nani. Bwana apewe sifa. Na ndio one of the reasons why hata tukipita katika Biblia vile tunasoma from Genesis tukielekea all the way, every chapter, every verse, kila wakati tunasoma jambo, kuna jambo tunaelewa kuhusu huyu Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna vile tunamuona na njia nyingine ambayo sio ya kuambiwa na mtu. Bwana apewe sifa. Yaani wewe mwenyewe unakuwa kujua hivi ndivyo Bwana alivyo. Bwana asifiwe. Na inakuwa ni rahisi sana wewe kuelewa hata mtu anapokudanganya au anapojaribu kukutoa katika nje ya njia za Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mmoja wetu hebu tujipeane kwake kila wakati, tutembee tukijua kwamba hakika Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Hata katika jambo lolote unajipata, unaweza simamisha na useme hapana Bwana, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Bwana apewe sifa. Kama vile Abraham alimwambia hapana, wewe najua huwezi kuua watu wazuri na wabaya pamoja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuendelee na kumtafuta, tuendelee na kumjua. Bwana asifiwe. Ili kila wakati, ili iende ikiumba hata imani yetu zaidi, iende ikitujenga zaidi hata ndani ya imani yake. Bwana apewe sifa. Ati everywhere, hata ukisimama unajua ninamjua Mungu. Na hata ukimuomba unamuomba ukijua unamjua, sio unamuomba kulingana na vile ulisikia mwingine akimuomba. Bwana apewe sifa. But ni wewe umemuelewa, ni wewe umemjua, na ni wewe unamtafuta toka ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tufurahie wakati huu tuko nao, au hii every chance anatupatia ya kuweza kukutana, ya kuweza kushare. Tufurahie. Bwana asifiwe. Na Bwana azidi kutenda ndani yetu kama ilivyo mpango wake, kwa kuwa hakika kila mmoja wetu safari zetu zinaweza kuwa ni tofauti, lakini Mungu aliyetuita ni mmoja. Bwana asifiwe. Hebu siku ya leo asubuhi, Bwana, ndugu na dada, tuingie katika kitabu cha Hesabu 15. Tutaanzia hapo 15, soma 1 to 2.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, mwakinya bũrũri ũrĩa mũgatũũra, o ũcio ngũmũhe, na mũkorwo nĩmũkwenda kũrutĩra Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki, kũngĩkorwo nĩ ihaki rĩa njino, kana igongona rĩa kũhingia mwĩhĩtwa, kana hihi gũkorwo nĩ igongona rĩa indo iria mũrutaga na kwĩyendera, kana hĩndĩ ĩrĩa mũigĩte ciathĩ cianyu, atĩ nĩguo ituĩke mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega wa kũiguo nĩwe, wa ũhiũ wa ng'ombe kana mbũri-rĩ, mũndũ ũcio ũkũruta kĩndũ gĩake gĩa kũrutĩrwo Jehova nĩakarutanagĩrie na ihaki rĩa mũtu, naguo ũtuĩke gacunjĩ ga 10 ka eba ng'ima ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno ũtukanĩtio na hini ĩmwe ya maguta. Ningĩ ũthondekage ndibei ĩtuĩke kĩndũ kĩrĩa kĩrutagwo gĩa kũnyuo nĩ ũndũ wa gatũrũme o gatũrũme, nayo ĩtuĩke gacunjĩ ka 4 ka hini ĩmwe, na ĩrutanĩrio na ihaki rĩu rĩa njino kana igongona rĩu.
Amen. Fika tu hapo. Aya, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, mtakapoingia nchi yenu ya kukaa niwapayo. Kwa hivyo tunaona hapa ni baada ya Israel kumwasi Mwenyezi Mungu, na ikawa kwamba walikataa, walipewa ripoti mbaya, wote wakaanza kulia, wote wakakosa hata tumaini ndani ya Mwenyezi Mungu. Walikuwa waende kuingia Canaan, lakini wakawa na uzito mioyoni mwao, wakakataa kuingia, wakawa wakulia na kuona ni kana kwamba Mungu amewaleta jangwani kuwamaliza. Bwana apewe sifa. Naye Bwana basi naye akahukumu hiyo kizazi na kusema ya kwamba kizazi hiki hakitaingia katika nchi ya ahadi, na badala ya kuwapeleka mbele sasa akawarudisha nyuma, warudi jangwani. Bwana apewe sifa. Sasa Israel itakaa jangwani, watamaliza huko jangwani miaka 40, watakaa kule. Kwa hivyo sasa nao Israel waliposikia hivyo wakawa tena wakulia, Na wakainuka wakaenda wakasema basi wataenda kupigana wachukue Kanaan, na Bwana akawaambia wasiende, lakini wakaenda wakapigana wakashindwa tena. Na sasa hii ni baada ya hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati huu Israel tunaona wakiwa katika hali ya chini sana, wako very very low, sababu mahali walikuwa wanapelekwa sasa wanarudishwa nyuma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mioyo yao wakati huu ziko chini, sababu kile walikuwa wanapatiwa hawakuchukua. Sasa ikawa kwamba hawatapewa. Na tena walipojaribu kwenda kupigana wakapigwa vita tena wakashindwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa hali yao they are very low in spirit, kwa sababu ile ilikuwa mbele sasa ni kama imeondolewa, na wakaambiwa wao hawatapokea, wao hawataingia katika nchi ya ahadi. Kila mmoja miaka 20 kwenda juu hataingia katika nchi ya ahadi, lakini wale wataingia ni wale from wale wako chini ya 20. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hao wengine wamepewa miaka wakae tu jangwani mpaka wakifa. Sasa ndio wale wachanga watakapokuwa wakubwa waweze kuingia. Bwana apewe sifa. Kumbuka hata Aaron na Musa, Mungu alisema wale watakaoingia ni Caleb na Joshua pekee. Bwana asifiwe. Meaning hata Aaron na Musa hawakuwa wanaingia. Bwana asifiwe. Kumbuka Musa hakuwa amekosea. Musa hakuwa ametenda jambo mbaya. Bwana apewe sifa. Na in as much as hajatenda jambo mbaya, but Bwana akiongea wale wataingia, kumbuka Musa hatajwi kama mmoja wa wale wataingia. Bwana asifiwe. Na hajafanya makosa up to now. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana anajua kuna makosa itafanyika pale. Bwana asifiwe. Kuna wakati Musa alipewa kazi akawa na hasira na akatenda kinyume ya kile Mungu alimwambia, na akaambiwa sababu ya hiyo hata yeye hataingia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana hata akisema ni nani wataingia, anajua already nani ataingia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Just like hata sisi wengine, hata akizungumza nasi anajua ni wangapi wataingia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni wangapi wake na ni wangapi hata wakisema but still inside bado watageuka. Bwana apewe sifa. It is very sad.
Amen.
Imagine unaongea na mwana na anajua hatima yako, anajua your future, anajua wewe mahali fulani utanikataa. Wewe ukifika pale hatutakuwa safari moja. Bwana asifiwe. But hata kosa kukubariki sasa, bado atakubariki. Bwana apewe sifa.
Amen.
But it is sad kujua kwamba anakuelewa na anajua ukifika mahali fulani utamgeuka. Kama vile hata akiongea na Petro alimwambia atamkana. Bwana asifiwe. And yet Peter aliona hapana, mimi siwezi, hata ninaweza kufa sababu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Bwana naye ananena na wao baada ya hiyo wakati wakiwa bado wako chini, na hapa anapowanenea anawaambia ya kwamba ati nena nao kuwaambia wana wa Israeli ya kwamba mtakapoingia nchi yenu ya kukaa ni wapayo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Bwana bado ako na ushirika ama bado anataka ushirika na watu wake, hata kama wamemkosea, hata kama wametenda kinyume, lakini bado anawaonyesha kwamba kuna ushirika ako nao. Bwana apewe sifa. Na wanaambiwa ya kwamba watakapofika kule wanaenda, nanyi mwataka kumsongezea Bwana sadaka ya moto, kwamba ni sadaka ya kuteketezwa au dhabihu au ya kuchinjwa, ili kuondoa nadhiri, au kwa sadaka ya hiari, au katika sikukuu zenu zinazoamriwa, ili kumfanyia Bwana harufu ipendezayo, katika ng'ombe au katika kondoo. Ndipo yeye atakayetoa matoleo yake na amtolee Bwana sadaka ya unga ya sehemu ya 10 ya efa, na unga mwembamba uliochanganywa na robo ya hini na mafuta, na divai kwa sadaka ya kinywaji. Robo ya hini utaiandaa pamoja na sadaka ya kuteketezwa, au kwa dhabihu ya kuchinjwa, au kwa ajili ya kila mwana-kondoo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona bado anaendelea kuwapatia vile watakavyomwabudu watakapofika kule wanaenda. Ati hata wakitoa sadaka, hivi ndivyo watakuwa wakitoa sadaka. Kila sadaka wanatoa itatolewa pamoja na unga, itatolewa pamoja na mafuta, alafu pia na divai. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakitoa, hata kama ni kondoo, hata kama ni ng'ombe au ni Ile sadaka yote ya kuchinjwa watatoa, whatever reason wanatoa hiyo sadaka, wameambiwa wakiitoa watoe pia na mafuta na unga hata na divai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama kuonyesha bado kuna tumaini.
Amen.
There is still hope. Hajawatupa, hajawaachilia. Bwana asifiwe. Hajawachana, hata kama wamemkosea, hata kama hawakumfurahisha, hata kama alikasirishwa nao, tunaona Bwana bado ahadi yake iko juu ya watoto wake. Hawa ndio hawataingia, but ahadi yake bado iko juu ya Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Hajawachukia, hajawatupa nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Wao walimkana, wao walijaribu hata kuchagua kiongozi mwingine wakisema kwamba warudi kule kwa Farao. Bwana apewe sifa. Lakini tukiangalia hapa tunaona Bwana hajawatupa, bado yeye ni Mungu wao.
Amen.
Hebu tuendelee from 6. Soma 6 to 10.
Kana hihi kũngĩkorwo nĩ ndũrũme ĩkũrutwo-rĩ, ũmĩrutanagĩrie na ihaki rĩa mũtu, naguo ĩtuĩke icunjĩ 2 cia 10 cia eba ng'ima ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno, ũtukanĩtio na gacunjĩ ga gatatũ ka hini ĩmwe ya maguta. Ningĩ kĩrĩa ũkũruta nĩ ũndũ wa igongona rĩa indo cia kũnyuo nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa hini ya ndibei, ĩtuĩke mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega wa kũiguo nĩ Jehova. Ningĩ ũkĩruta ndegwa ĩtuĩke ya ihaki rĩa njino, kana igongona rĩa kũhingia mwĩhĩtwa, kana ĩkorwo nĩ ya kũrutĩrwo Jehova magongona ma ũiguano-rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũruta magongona macio nĩarutanagĩrie na ndegwa ĩyo gacunjĩ ĩyo icunjĩ 3 cia 10 cia eba ng'ima ya mũtu ũrĩa mũhinyu mũno, ũtukanĩtio na nuthu ya hini ĩmwe ya maguta. Ningĩ kĩrĩa ũkũruta kĩa igongona rĩa indo cia kũnyuo-rĩ, nĩ nuthu ya hini ĩmwe ya ndibei, ĩtuĩke ihaki rĩa gũcinwo na mwaki, rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova.
Amen. Tunaona wakiambiwa kuhusu sasa vile watatoa sadaka yao. Ati kama ni mtu ametoa mwana kondoo, basi atatoa pia kuna divai, kuna unga, kuna mafuta, lakini kuna kiasi ile itatolewa. Sababu 6 inasema, au kwa ajili ya kondoo mume utaiandaa sadaka ya unga ya sehemu za 12 za efa ya unga mwembamba uliochanganywa na sehemu ya tatu ya hini ya mafuta. Na kwa sadaka ya kinywaji utasogeza sehemu ya tatu ya hini ya divai kwa harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tena hapo utakapomwandaa ng'ombe mume kwa sadaka ya kuteketezwa au kwa dhabihu ya kuchinjwa kwa kuondoa nadri au kwa sadaka ya amani kwa Bwana, ndipo utakapotoa pamoja na huyo ng'ombe sadaka ya unga ya sehemu ya 13, that is 3/10 za efa ya unga mwembamba uliochanganywa na nusu ya hini ya mafuta. Tena utasongeza nusu ya hini ya divai kwa sadaka ya kinywaji, kwa sadaka iliyosogezwa kwa moto na ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Kwa hivyo kile wanaambiwa ni kwamba wakati wanatoa sadaka zao, ukitoa mwanakondoo, sababu unaweza toa mwanakondoo, again unaweza toa ni kondoo dume au ng'ombe dume. Bwana apewe sifa. Whichever utatoa, kama ni mwanakondoo basi nao bado utatoa mafuta pia uongezee unga na divai, lakini kiasi kidogo. Lakini ukikuja kama unatoa kondoo mume kile ile ram, basi pia tena utatoa divai, mafuta na unga, lakini sasa kiasi ni kikubwa kidogo kushinda ya ile mdogo. Alafu tena ukitoa ng'ombe bado utatoa divai, unga na mafuta, lakini zitakuwa ni nyingi kuliko hivyo. Bwana asifiwe. Hapo tu ndio tunaona wakiambiwa kila toleo wanatoa kulingana na ukubwa wa hiyo toleo, pia unga au mafuta au divai itakuwa ni nyingi au chache kulingana na ile sadaka ambayo inatolewa. Hivyo ndivyo wanaambiwa. Bwana asifiwe. Na kwa kila sadaka watatoa, hivyo ndivyo itakuwa.
Amen.
Ati ndivyo itakavyofanywa kwa kila ng'ombe au kwa kila kondoo dume au kwa kila mwanakondoo mume au kila mwanambuzi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanafaa kufanya.
Amen.
Kila sadaka wanatoa, watoe pia, waongezee unga, waongezee mafuta na waongezee divai. Kiwango wameambiwa kulingana na ile matoleo wanatoa. Hebu soma 11
Ũguo nĩguo gũgekwo nĩ ũndũ wa ndegwa o ndegwa, kana ndũrũme o ndũrũme, kana gatũrũme o gatũrũme, o na kana kori o kori.
enda mpaka 16.
Hĩndĩ ĩrĩa ikũrutwo. O ta ũguo nyamũ iria mũkũruta cigana-rĩ, ũguo noguo mũrĩciĩkaga o ĩmwe ĩmwe, o ta ũrĩa cigana. Nao andũ othe arĩa maciarĩirwo kwanyu nĩmekage maũndũ macio o ta ũguo matariĩ, makĩruta ihaki rĩa gũcinwo na mwaki rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova. Ningĩ kũngĩkorwo kwĩ mũgeni ũtũũranĩtie na inyuĩ, kana mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorwo okĩte gũtũũrania na inyuĩ njiaro-inĩ cianyu ciothe, nake hihi akorwo nĩekwenda kũruta ihaki rĩa gũcinwo na mwaki rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova-rĩ, o ta ũguo inyuĩ mwĩkaga, ũguo noguo nake arĩkaga. Kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo kĩrĩtuĩkaga oro kĩmwe gĩkoniĩ ũngano wanyu wothe, ona mũgeni ũrĩa ũrĩrutaga thĩinĩ wanyu, ũrĩtũũraga thĩinĩ wanyu. Nakĩo kĩrĩra kĩu kĩa watho ũcio gĩtũũre kĩrũmanagĩrĩrwo njiaro-inĩ cianyu tene na tene. O ta ũrĩa muonagwo mũtariĩ nĩ Jehova-rĩ, o ũguo noguo mũgeni wanyu arĩonagwo atariĩ nĩwe.
Ati ndivyo itakavyofanywa kwa kila ng'ombe, kwa kila kondoo mume, au kwa kila mwanakondoo mume, au kila mwanambuzi. Kwa hivyo watoe sadaka na hiyo njia. Utaleta mbuzi, mwanambuzi, utaleta mwanakondoo, utaleta ng'ombe, lakini ongezea unga kiasi fulani, divai kiasi fulani na mafuta kiasi fulani. Ati kama hesabu ilivyo ya hao mtakaoandaa, ndivyo mtakavyofanya kwa kila mmoja sawasawa na hesabu yao. Wote ambao wamezaliwa kwenu watafanya hayo yote kwa kuandama mfano huo, katika kusogeza sadaka kwa moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tena kwamba mgeni amekaa kwenu au mtu yoyote aliye kati yenu katika vizazi vyenu, naye yuataka kusogeza sadaka kwa moto na harufu ya kupendeza kwa Bwana, kama ninyi mfanyavyo, na yeye atafanya vivyo. Katika huo mkutano kutakuwa na amri moja kwenu ninyi na kwa mgeni akaae pamoja nanyi. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Kama ninyi mlivyo na mgeni atakuwa vivyo mbele za Bwana. Itakuwa sheria moja na amri moja kwenu ninyi na kwa mgeni akaae nanyi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila mtu alipaswa kufanya, kama mtu wote akitoa sadaka, walipaswa kuitoa na njia hiyo. Hata kama kuna mgeni ako katikati yao na huyo mgeni pia angetaka kutoa sadaka, basi hata naye atatoa the same way mwenyeji anatoa sadaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakutakuwa na tofauti ati huyu ni mgeni na huyu ni mwenyeji. Kama ni kumwabudu, atamwabudu na the same same, ile ile njia same. Bwana asifiwe. Sheria ya Bwana ni mmoja kwa kila mtu. Kila anayechagua kumwabudu basi atafuata hiyo hiyo sheria, sheria moja ambayo Bwana amewapatia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakutakuwa kwamba ati hao Waisraeli watafanya tofauti na mgeni atafanya tofauti. Wote watamwabudu in the same way. Kama huyo mgeni ako kule. Bwana asifiwe. Watafuata ile ile sheria, wataenenda na ile ile njia. Kama vile hata siku ya leo wokovu ni ya kila mmoja. Bwana asifiwe. Hakuna watu wamezuiwa ati hao hawezi kuingia, lakini wakiingia kwa wokovu hata nao itabidi wafanye vile sisi bado tunafanya. Bwana asifiwe. Hakutakuwa ati huyo ameokoka lakini ametoka Uchina, kwa hivyo yeye hawezi fanya hivi na hivi, hata yeye itabidi afanye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mgeni yuko pale, ilimbidi akae ama atende kama vile Waisraeli wanatenda, kama yuko pale na kama angetaka pia yeye kushiriki. Hebu endelea 17.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa mũgakinya bũrũri ũrĩa ngũmũtwara-rĩ, nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkũrĩa mũgate mwĩ bũrũri ũcio, nĩmũkarutĩra Jehova igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ.
Enda mpaka 21.
Thĩinĩ wa kĩmere kĩanyu kĩa mbere-rĩ, nĩmũkaruta mũgate ũtuĩke kĩndũ gĩa kũiyũkio na igũrũ, o ta ũrĩa mwĩkaga mũkĩrutĩra igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ kĩhukĩro-inĩ kĩa irio-rĩ, ũguo noguo mũgakĩiyũkia na igũrũ. Kĩmere kĩanyu kĩa mbere mũgakĩheage Jehova gĩtuĩke kĩndũ kĩa igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ njiaro-inĩ cianyu ciothe.
Amen. Ati, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapoingia nchi niwapelekayo, ndipo itakapokuwa ya kwamba hapo mtakapokula katika chakula cha chini hiyo, mtamsogezea Bwana sadaka ya kuinuliwa. Katika unga wenu wa kwanza wa chengachenga mtasongeza mkate uwe sadaka ya kuinuliwa, na vile vile kama mfanyavyo sadaka ya kuinuliwa ya sakafu ya kupuria nafaka, ndivyo mtakavyo inua. Bwana apewe sifa. Kumbuka bado wako jangwani na Bwana anawapatia maagizo ya maisha vile itakuwa watakapokuwa wameingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanapovuna, ndivyo wanaambiwa, watakapovuna mazao ya nchi lazima watatoa sehemu fulani wampe Mungu. Bwana asifiwe. Sehemu ya kwanza watatoa na kumpatia Mungu, yaani sadaka ya malimbuko, first fruits. They will honor God. Bwana asifiwe. Na fruits zao za kwanza watakuwa wa kumheshimu Mungu nazo. Kwa hivyo kabla ya kufurahia kile wamevuna, kabla ya kufurahia chakula chao, kile Mungu amewabariki nayo, the first step ni kuchukua sehemu fulani ya hiyo chakula chao na kwenda kutoa mbele za Mungu kama sadaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawataanza kukula tu sababu imetokea. Wameenda kwa nchi hiyo geni, lakini the first fruit kwanza watampatia Mungu. Bwana asifiwe. Ni kama kuhakikisha ya kwamba, ama ni kama to make sure that hawatasahau ya kwamba kile walicho nacho, ardhi ambayo wako nayo, baraka ambazo wamepatiwa, nchi ambayo hiyo iko na maziwa na asali, ni Mungu amewapea. Bwana asifiwe. So it is a way, ni kama kuona Mwenyezi Mungu ya kwamba ni wewe umetupatia. Kwa hivyo wanampelekea sehemu ya kwanza ya hiyo. Bwana apewe sifa. The first fruits wanapelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kama njia ya kumheshimu Bwana na kujua kwamba sio sisi tumejipatia, sio nguvu yetu kuwa hapa. Bwana asifiwe. Yeye ndiye ametutoa Misri, yeye ndiye ametupitisha jangwani, yeye ndiye ametufikisha hata katika hii nchi, ametupatia ushindi juu ya hii nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kabla ya kukula hiyo ambayo wamevuna, wanachukua sehemu fulani na kupeleka mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. As a way of honoring God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio nguvu yao, lakini ni nguvu ya Mungu. Hebu soma hapo Proverbs 3:9. Mithali 3:9.
Tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga.
Soma tena.
Hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku no maiyũrage bũthi, nacio itumbĩ ciaku ciũragĩrĩre ndibei ya mũhihano.
Ati mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana apewe sifa. Tunaona hapo hata katika Mithali kuhusu kumheshimu Bwana na malimbuko yako ya kwanza. Bwana apewe sifa. Na ndivyo wanaambiwa hapa, wawe wakifanya vile. Alafu 20 inasema, katika unga wenu wa kwanza na chenga chenga mtasongeza mkate uwe sadaka ya kuinuliwa. Vile vile kama mfanyavyo sadaka ya kuinuliwa ya sakafu ya kupuria nafaka, ndivyo mtakavyoiinua. Kwa hivyo nao watakuwa wa kutoa mkate uliofanywa kwa unga wa kwanza. Hiyo unga wametoa ya kwanza itatengeza mkate, na hiyo mkate ndio watatoa kama sadaka. Kwa hivyo kuna kazi hiyo unga itafanyiwa kabla haijapelekwa, itatumiwa kutengeza mkate. Kwa hivyo kuna kukanda, kuna kutengeza hiyo mkate hata kwa jiko, alafu kuna kupeleka. Meaning whatever wanapeleka pale ni kazi yao. Bwana apewe sifa. But they are going to honor their God.
Huyu ambaye amewaleta katika hiyo nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Watajitayarisha. Kumbuka kujitayarisha hivi ni kujitolea, watajitolea ili kutayarisha. Bwana asifiwe. 21 nasema malimbuko ya unga wenu mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa katika vizazi vyenu. Kwa hivyo Israel watafanya hivi vizazi vyao vyote. Kwa hivyo wataishi katika hali ya kumshukuru Mungu, hali ya kumheshimu Mungu vizazi baada ya vizazi. Hao wakiondoka, wale wengine watakuja bado wanaheshimu Mungu. Bwana apewe sifa. Bado wako katika hiyo hali ya kushukuru.
Amen.
It's like a state ya kuambia Mungu thank you kwa yale umetutendea. Bwana asifiwe.
Amen.
They are forever grateful of what God has done. Bwana asifiwe. Kila wakati ni kumshukuru, kila wakati ni kumona.
Amen.
Sio hawa tu ambao walitoka Misri, hata watoto wa watoto wao wataendelea kufanya vile. Bwana asifiwe. Mtu yoyote angezaliwa Israel angepata mambo inatendeka, ulize ni nini, kwa nini tunafanya hivi?
Amen.
Bwana alitutendea, Bwana alitubariki. Sasa hii ni kumshukuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila mtu atakuwa na hiyo heshima kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu, hata mtoto mdogo, atakuwa na hiyo heshima kubwa ya kurudi mbele za Mungu na kuelewa ya kwanza, all my blessings, mahali niko, ukuu wangu, baraka zangu, yote ambayo niko nayo, sio mimi, sio nguvu yangu, ni nguvu za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna ile tu kusema ya kwamba Bwana ni asanti. Bwana asifiwe.
Amen.
It is not by, sio nguvu yako, sio uweza wako, ni Mungu amekuwezesha. Na hiyo ni jambo ambayo inaweka mwanadamu mahali pengine tofauti sana. Bwana asifiwe. To always be grateful kwa Mungu kwa yale ametenda. Kuelewa ya kwamba sio uwerevu wangu. Lakini wanadamu wengi hata ukiwauliza atakuambia vile yeye alifikiria, vile yeye aliona, vile yeye aliona opportunity akachukua. Ni kana kwamba ni werevu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Israel walikumbushwa mara mingi ni Mungu amewatendea. Hata akijitambulisha kwao anasema mimi Mungu wenu niliyewatoa Misri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakutaka wasahau kile amewatendea. Nao walikuwa waishi in a way ni kama wanashukuru Mungu wao. Bwana apewe sifa kila wakati. Hebu tuendelee. 22.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũngĩhĩtanĩrwo mwage kũrũmĩrĩra mawatho macio mothe Jehova aaririe na Musa ũhoro wamo, namo nĩ maũndũ mothe marĩa Jehova aamwathire akĩĩra Musa mũmekage, o gwata mũthenya ũrĩa Jehova aathanire maũndũ macio, o na thutha ũcio njiarwa-inĩ cianyu ciothe-rĩ, nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ũndũ ũcio ũngĩkwo gũtekũmenywo atĩ nĩ ũũru, nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkorwo gĩtimenyete ũhoro ũcio, hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkaruta gategwa ka ihaki rĩa njino rĩa gũtũma mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũiguo nĩ Jehova, nako karutanĩrio na ihaki rĩako rĩa mũtu, o na igongona rĩako rĩa kĩndũ kĩrĩa kĩrutagwo gĩa kũnyuo, o ta ũrĩa mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo ũtuĩtwo, hamwe na thenge ĩmwe ya igongona rĩa mehia. Nake mũthĩnjĩri-Ngai ahoroherie kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, nakĩo nĩgĩkoherwo ũndũ ũcio, nĩgũkorwo ũndũ ũcio wekĩtwo gũtekũmenywo atĩ nĩ ũũru. Nakĩo gĩgatwara indo ciakĩo cia kũrutĩrwo Jehova, nacio nĩcio ihaki rĩa gũcinwo na mwaki, o na igongona rĩakĩo rĩa mehia. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli nĩgĩkoherwo, o na mũgeni ũrĩa ũtũũrĩte thĩinĩ wakĩo. Nĩgũkorwo ha ũhoro wa andũ acio othe, ũndũ ũcio wekirwo ũtekũmenywo atĩ nĩ mũũru. Na rĩrĩ, kũngĩtuĩka nĩ mũndũ wĩhĩtie atekũmenya atĩ nĩ ũũru egwĩka-rĩ, mũndũ ũcio akaruta kaharika ka mwaka ũmwe gatuĩke igongona. Nake mũthĩnjĩri-Ngai akĩhoroherie mũndũ ũcio ũhĩtĩtie mbere ya Jehova, angĩkorwo ehirie atekũmenya nĩ ũũru, akĩmũhoroherie na nĩakoherwo. Mũrĩrĩaga na watho oro ũmwe ũkoniĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhĩtia atekũmenya atĩ ũrĩa ũgwĩka nĩ ũũru, ũrĩa egwĩka nĩ ũũru, ona angĩkorwo aciarĩirwo kwanyu thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, kana akorwo nĩ mũgeni ũtũũranĩtie na inyuĩ. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgeka ũndũ na rũtũrĩko, ona angĩkorwo aciarĩirwo kwanyu, Kana akorwo nĩ mũgeni-rĩ.
Acha kwanza tusome hapo. Aya, tena mtakapokosa msiyashike maagizo hayo yote Bwana aliyomwambia Musa. Kwa hivyo Bwana naye anasema hapa tena, kama mtakosea, kama hamtashika hayo maagizo ambayo ameambia Musa, hayo yote Bwana aliyowaagiza kwa mkono wa Musa, tangu siku hiyo Bwana aliyoleta maagizo na baadaye katika vizazi vyenu. Kwa hivyo kama hawatashika hiyo maagizo, kama hawatafanya vile Bwana alisema, vile aliwaongoza. Kwa hivyo tunaona Bwana anaelewa, ndio mwanadamu anaweza kosa kutenda, mwanadamu anaweza kuanguka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaweza ambiwa usifanye hivi na afanye, usitembee hapa na atembee. Kwa hivyo Bwana anawaambia kama hamtafanya hayo yote ambayo nimeambia Musa, ndipo itakapokuwa kama ni kosa lililofanywa pasipo kujua, wala mkutano hawakuwa na fahamu, ndipo mkutano wote utasogeza ng'ombe mume dume mdogo kuwa sadaka ya kuteketezwa kwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji kwa amri ilivyo, na mbuzi mume mmoja kwa sadaka ya dhambi. Kwa hivyo kama watafanya makosa na hawajui, mkutano imefanya makosa na hawakujua, wamefanya ndio there is a sin but hawakujua kwamba wamekosea. Bwana apewe sifa. Sio makusudi. Wanaambiwa ndio basi, kama kuna hiyo makosa watatoa ng'ombe moja mdogo kuwa sadaka. Kwa hivyo itatolewa ng'ombe moja ya sadaka ya kuteketezwa na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji. Alafu tena kutakuwa na mbuzi mmoja ya sadaka ya dhambi. Bwana asifiwe. Hiyo ni wakati wote Israel wamekosea na hawakujua.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndio sadaka itatolewa kwa sababu naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya mkutano wote wa wana wa Israeli, nao watasamehewa, maana lilikuwa ni kosa, nao wamekwisha leta matoleo yao, sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto na sadaka yao ya dhambi pia wameileta mbele za Bwana kwa ajili ya kosa lao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio wametenda dhambi, lakini bado ni dhambi, hata kama hawalitenda bila kujua, lakini bado ni dhambi. Lakini wanaambiwa vile watafanya, watatoa kondoo na huyu kuhani atakuja na kufanya upatanisho, kuwarudisha kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tena nao mkutano wote wa wana wa Israeli watasamehewa, na mgeni akaae kati yao, maana katika habari ya hao wote jambo hilo lilitendeka pasipo kujua. Kwa hivyo hata kama imefanyika bila kujua, haimaanishi Bwana atafunga macho na kusema jua sababu hawajui, wacha waendelee. Bwana asifiwe. Dhambi ni dhambi hata kama haujui. Lakini anasema sababu hawakujua, amewapatia njia ya kufanyiwa upatanisho. Bwana asifiwe. Ili warudi, sababu akiangalia ndani yao hawakutenda hiyo jambo kwa makusudi.
Amen.
Hawakufanya hivyo sababu walitaka kumkosea Mungu. Na kwa hivyo sasa amewapatia njia ya kufanya upatanisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu tena kama mtu nakumbuka hata mgeni aliko katikati yao, hata naye pia atakuwa kusamehewa. Tena kama mtu mmoja akifanya dhambi pasipo kujua, ndipo atasogeza mbuzi moja mke wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya dhambi. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya huyo mtu akosaye atakapofanya dhambi pasipo kujua mbele za Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa. Kwa hivyo hata kama ni mtu mmoja amefanya dhambi, basi huyu mtu mmoja naye atatoa mbuzi mmoja tu mke. Bwana asifiwe. Wa mwaka, mbuzi jike wa mwaka wa kwanza, sababu ya hiyo dhambi amefanya, naye pia atakuwa wa kusamehewa. Pia yeye atarudishwa kwa Mungu, kutafanywa upatanisho na huyu kuhani. Na tunaona hii makosa yote inafanyika, kuna huyu kuhani ambaye ndiye anafanya upatanisho. Bwana asifiwe.
Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya huyo mtu akosaye atakapofanya dhambi pasipo kujua mbele za Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa. Mtakuwa na sheria moja kwa huyo afanyaye neno lolote pasipo kujua, na huyo aliyezaliwa kwenu kati ya wana wa Israeli, na kwa mgeni akae kati yako. Kwa hivyo hata ikiwa ni mgeni amefanya makosa, hiyo ndio itakuwa process. Hata kama ni mwenyeji wa Israeli, hiyo ndio itakuwa ni process. Kama ni Israeli nzima, hiyo ndio itakuwa process. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itakuwa ni sheria moja itafuatwa na kila mtu.
Amen.
Hata kukuwa ni mgeni ameingia pale na kuna hii makosa, ataambiwa hivi ndivyo unafaa kufanya. Chukua mbuzi, peleka pale, uende ufanyiwe upatanisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo sheria ilikuwa ifuatwe na watu wote, hata wageni wako pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wote ambao wanamuomba Mungu msamaha watakuja na atawasamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tuendelee. Umefika 29, enda 30.
Mũrĩrĩaga na watho oro ũmwe ũkoniĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhĩtia atekũmenya atĩ ũrĩa egwĩka nĩ ũũru, ona angĩkorwo aciarĩirwo kwanyu thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, kana akorwo nĩ mũgeni ũtũũranĩtie na inyuĩ.
Soma 30, 31.
No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgeka ũndũ na rũtũrĩko, ona angĩkorwo aciarĩirwo kwanyu kana akorwo nĩ mũgeni-rĩ, mũndũ ũcio nĩ kũruma arumĩte Jehova, na nĩ kũingatwo akaingatwo athengio kũrĩ andũ ao, tondũ nĩamenete uge wa Jehova na akehia rĩathani rĩake. Mũndũ ũcio nĩ kũingatwo akaingatwo biũ athengio kũrĩ andũ ao, na nĩagacokererwo nĩ ũũru wake.
Amen. Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, on purpose, akijua, kama ni mzaliwa, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuvunja maagizo yake. Mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna huyu tena ambaye ametenda dhambi kimakusudi, ametenda dhambi akijua, yani amemuasi Mungu wazi. Bwana asifiwe. Ametenda kinyume na Mwenyezi Mungu, amefanya jambo ambalo ni against sheria ya Mungu. Huyu ni mtu ambaye ni kweli anajua vile Mungu amesema, anajua vile Mungu anataka, lakini ndani yake amedecide sitatii. Bwana apewe sifa. Anajua hivi ndivyo tunafaa kufanya, lakini ndani yake ameamua hatatii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii sheria ni ya kila mtu wa Israeli, waidha ni mgeni au ni mtu wa asili. Na hii kufanya dhambi na njia kama hii, tunaambiwa kwa Biblia kwamba sio tu kutenda dhambi, hiyo kwanza ni kama hiyo ni kumdharau Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kudharau Mungu mwenyewe ambaye alipeana hiyo sheria ifuatwe. Na ni kufanya kile Bwana amesema isiwe na dhamani, haina uzito. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua Bwana amekataza hii jambo, lakini bado unatenda. Kwa hivyo you're not valuing neno ya Mwenyezi Mungu. Hauogopi Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na ndio sababu mtu huyu ametenda hii dhambi, na anaambiwa kwamba atakatiliwa mbali.
Amen.
Kwa hivyo atapoteza baraka yake ya agano, atapoteza ushirika, atapoteza urithi, atatolewa kati ya jumuiya ya Mungu ambayo ni watakatifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo atakuwa wa kuondolewa katikati ya watu wa Mungu. Kwa hivyo yeye ataenda nawe kwamba he is no longer one of us. Bwana asifiwe. Sio mmoja wa wana wa Mungu. Kuna utofauti, ndugu na dada, kati ya uasi na udhaifu. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa ni mdhaifu, weak. Ni kusema kwamba hata akijaribu kusimama bado anaanguka. Anajaribu kufuata njia za Mungu, hapa anakosea. Leo tuko naye hapa ameokoka, kesho inaripotiwa kwamba ameonekana tena amerudi kwa dhambi. Bwana asifiwe. Again the next day ndio huyo tena ameokoka, again another time amerudi kwa dhambi. Huyo ni mtu ambaye ni mdhaifu. This person is weak, is falling into temptation. Bwana apewe sifa. Na mtu kama huyo ni tofauti na mtu ambaye ni muasi.
Bwana asifiwe. Muasi sasa, huyu ni mwingine ambaye I know the truth lakini sitafanya. Ninajua vile Bwana anataka lakini nitatenda kinyume. Huyu ni mtu anatenda wazi, open defy, anadefy Mungu wazi. Bwana apewe sifa. So there is a difference. Hapa kuna hii weakness na huyu ako na weakness, wamepewa njia. Watakapofanya hivi ndio hii njia ya kurudi kwa Mungu. Akitenda kosa hivi ndio wanafaa kurudi kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna yule mwingine ambaye yake ni kuasi wazi. Na huyo sasa ni mtu ambaye ni tofauti. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu ambaye ako na moyo tofauti. Tukiangalia kama wale ilifika mahali hata wakaanza kuinukia Musa. That is now open defiance. Bwana apewe sifa. Lakini kuna wale ambao utaona hata akijaribu kufuata, kuna kule anafika ana weaknesses na analemewa, anaanguka, lakini bado anajaribu kurudi. Bwana asifiwe. That is a different person. Huyo ni mtu ndio atakuwa akipewa chances, ndio rudi, anajaribu, sababu wakati huu ndio wakati huo tunaweza sema tuko na hiyo chance ati kwamba mtu akianguka anaweza simama akung'ute mavumbi ajaribu kurudi. Bwana asifiwe.
Amen.
But tena kuna wengine ambao ni tofauti, hao nao wataasi Mungu wazi. Na ndio wanaambiwa kwamba huyu ambaye atasemekana kwamba amedharau neno la Bwana na kuvunja maagizo yake, mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Hebu twende 32. Soma mpaka 36.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli ciakĩrĩ o kũu werũ-inĩ, nĩciakorire mũndũ akĩũngania tũkũ mũthenya wa Thabatũ. Nao acio mamũkorire akĩũngania tũkũ makĩmũtwara kwĩ Musa na Harũni, o na kũrĩ kĩrĩndĩ gĩothe. Nao makĩmũrangithĩria nĩ ũndũ ũhoro ndwatuĩtwo ũrĩa egwĩkwo. Jehova agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũcio ti-itherũ ndarĩ hingo atekũũragwo. Kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩmũhũrĩre na mahiga nyuguto na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩkĩmũtwara o kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro, gĩkĩmũhũũra na mahiga nyuguto, nake agĩkua, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa gwĩkwo.
Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwako jangwani, wakamuona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Hao waliomuona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Aaron na kwa mkutano wote. Wakamweka kifungoni, maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa, mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Bwana asifiwe. Tunaona sasa mtu ambaye siku ni ya Sabato ameenda kuokota kuni. Sheria ya 4 iliwaambia kuhusu the Sabbath. Bwana apewe sifa. Ya kwamba siku ya Sabato hawafai kufanya kazi. Sio siku hata ya kuwakisha moto. Bwana apewe sifa. Hawafai hata kufanya kazi siku ya Sabato. Na huyu mtu anaenda na kuanza kuokota kuni siku hiyo. Inaonekana kama ni kitendo kidogo tu anatenda, lakini anavunja sheria ambao walipewa, anavunja amri ya 4. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo anavunja. Hawafai kufanya kazi yoyote, kuwasha moto. Hawafai. Hiyo siku ilikuwa ni hakuna kazi inafaa kufanyiwa siku hiyo. In fact, tujikumbushe tu vile inasema. Enda hapo katika Exodus 35, Kutoka 35 1 to 3.
Na rĩrĩ, Musa agĩcokanĩrĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, agĩkĩĩra atĩrĩ, mohoro maya nĩmo Jehova aathanĩte nĩguo mũmekage. Wĩra ũrĩrutagwo mĩthenya ĩtandatũ, no rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja mũũtue mũthenya mwamũre, ũtuĩke thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki, yamũrĩirwo Jehova. Mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa ũkaruta wĩra o na ũrĩkũ mũthenya ũcio nĩakooragwo. Mũtigakie mwaki o na atĩa mũthenya ũcio wa thabatũ kũndũ kũrĩa guothe mũtũũrĩte.
Bwana asifiwe. Na huyu jamani kuni anachukua. Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno Aliyo yausia Bwana ni haya, kwamba muyafanye. Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya sabato. Bwana asifiwe. Haya, soma sasa Exodus 31 31, soma tu 12 mpaka 17.
Nake Jehova agĩcoka akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ningĩ coka warĩrie ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, no mũhaka mũtũũre mũmenyereire mũthenya wa Thabatũ, nĩgũkorwo mũthenya ũcio nĩguo rũũri rwa gũtũũra gatagatĩ-inĩ gaitũ na inyuĩ njiarwa-inĩ cianyu ciothe, nĩgetha mũmenyage atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmwamũrĩte akamũtheria. Tondũ ũcio menyagĩrĩrai mũthenya ũcio wa Thabatũ, tondũ nĩ mwamũre harĩ inyuĩ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkaũthũkia ndarĩ hingo atakoragwo, nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ mũthĩ ũcio nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao. Wĩra ũrĩrutagwo o mũthenya o mĩthenya ĩtandatũ, no rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja nĩũtuĩtwo Thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki, kũrĩa kwamũrĩirwo Jehova. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkaruta wĩra wa mũthemba o na ũrĩkũ mũthenya ũcio ndarĩ hingo atakoragwo. Tondũ ũcio ciana cia Isiraeli irĩikaraga imenyereire mũthenya ũcio wa Thabatũ, iũririkanage njiaro-inĩ ciacio ciothe, ũtuĩke wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩkanĩire nacio, kĩrĩa gĩtagacoka gũthira o rĩ o na rĩ. Nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo rũũri rũrĩa rũgũtũũra gatagatĩ gaitũ na Isiraeli tene na tene, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ matukũ atandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja akĩnogoka.
Hakikisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote. Kwa hivyo wanafaa kushika sabato, sababu sabato ni ishara kati yao na Mungu katika vizazi vyao vyote. Kwa hivyo there is a deeper reason why wanafaa kushika sabato. Bwana asifiwe. Ati ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Basi mtashika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake atauawa. Kwa kuwa kila mtu afanyaye kazi katika siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watashika sabato. Kuingilia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anawaambia hii ni it's a sign. So, because everything they did, hata watoto ambao wanakuwa wanaelewa historia yao, nini Bwana alifanya, nini ilikuwa pale mbele. Mambo mengi walikuwa wanaambiwa watende, ilikuwa ni kama ukumbusho. Hata kama wanafanya festival, wana celebrate kitu fulani, hiyo celebration ni important, sababu siku hizo utapata watu ndio hawatakuwa ati wanaenda wako na mavitabu za kusoma ama nini, but kupitia hizo celebrations wanafanya, kupitia kile wali celebrate mwaka ikianza, siku hii, siku ile ingine, all those celebrations, sababu watoto watauliza what are we celebrating? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mzazi atasema hapa ni wakati Mungu alitufanyia hivi, hapa ni wakati hii ilitendeka. Kwa hivyo hii siku ya Sabato ni kama kusema Mungu aliumba siku sita, siku ya saba akastarehe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni ishara ambayo wanafaa kuwa nayo.
Amen.
Kwa hivyo mtu akitenda kinyume na hiyo sheria ni kama anaharibu kile Bwana anajaribu kufunza hawa wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu huyu tunaona amefanya dhambi kimakusudi Dhidi ya amri ya nne ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ilikuwa inafaa kuwa anafaa kuheshimu hiyo sabato iwe ni kama ishara. Kwa hivyo ni kama kusema mimi sijali. Yeye ameenda na kuanza kuchukua kuni without kuangalia kwamba ni kuvunja, anavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ametenda kimakusudi, ametenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na sheria ilikuwa ishasema pale kwamba atakayefanya hivyo hakika atauawa. Bwana asifiwe. Na sababu huyu mtu ameletwa, there was no alternative. The law had to take its course. Bwana asifiwe.
Amen.
Ishasemekana na huyu ametenda, na hawezi sema hakusikia, sababu hata walipozungumziwa ilitoka sauti juu. Bwana apewe sifa. Commandments ikianza kulikuwa na sauti, walisikia kila mmoja wao, mpaka wakaambia Musa, wewe enda usikie sasa zile zingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii walisikia kila mmoja wao, hangesema hakujua, sababu ameshaambiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakukuwa na kitu ingine isipokuwa atolewe akauawe. Kumbuka, lakini haikuwa imesemekana watauawa na njia gani. Na ndio unaona watu wamemshika wakamleta mbele za Musa, wasijue wafanye nini, but wanajua huyu amekosea, wanajua ametenda kinyume. Na Musa naye pia akaambiwa na Bwana ya kwamba mtu huyo lazima atauawa, mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago, nao wakampiga kwa mawe akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akapelekwa nje na akapigwa mawe kama vile Bwana alivyomwagiza Musa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakukuwa na jambo ingine, hakukuwa na negotiation ingine.
Amen.
Walingoja mwongozo wa Musa. Musa naye akapewa mwongozo kutoka kwa Mungu, na hukumu ikaja kutoka kwa Mungu ya kwamba mtu huyo auawe. Bwana asifiwe. The wages of sin, mshahara wa dhambi ni mauti. Na ikawa hivyo basi. Bwana apewe sifa. Na kumbuka already hawa watu washakosea Mungu pande ile nyingine. Already wamesha asi Mwenyezi Mungu. Already wamekataa kufuata Mungu pande mwingine. Sasa wamerudishwa jangwani. Already sasa huyu jamaa ametokea the first person again. Tena amefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikatolewa kwamba mtu huyo, hebu endelea.
Amen.
37.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre itũũre ciĩkagĩra ciohe cia ndigi mĩthia-inĩ ya nguo ciacio njiarwa-inĩ ciacio ciothe, na itumagĩrĩre igũrũ rĩacio karũkwa ka rangi wa bururu. Naho ha ũhoro wa ndigi icio-rĩ, ituĩke ũndũ wa kũmũririkanagia maathani mothe ma Jehova mwaciona, nĩguo mũmekage, nĩgetha mũtikeriragĩrie maũndũ ma ngoro cianyu inyuĩ ene.
Oh, so umeanzia wapi?
37.
Oh, ulikuwa umeanzia 32, sorry. Anzia 32 alafu enda mpaka 30. Oh, sorry. Okay, yeah, 37, sawa, ni sawa, ni sawa.
Yes, ndio tumesoma ni 37, sorry.
Endelea.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre itũũre ciĩkagĩra ciohe cia ndigi mĩthia-inĩ ya nguo ciacio njiarwa-inĩ ciacio ciothe, na itumagĩrĩre igũrũ rĩacio karũkwa ka rangi wa bururu. Naho ha ũhoro wa ndigi icio-rĩ, ituĩke ũndũ wa kũmũririkanagia maathani mothe ma Jehova mwaciona, nĩguo mũmekage, nĩgetha mũtikeriragĩrie maũndũ ma ngoro cianyu inyuĩ ene, na marĩa monagwo na maitho manyu inyuĩ ene, o ta ũrĩa mwatũire mwĩriragĩria tene, nĩgetha mũririkanage o na mũrũmagĩrĩre maathani makwa mothe, na mũtuĩke andũ aamũre mamũrĩirwo Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri, nĩguo nduĩke Ngai wanyu. Ningĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu.
Amen. Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaagiza ya kwamba wajifanyie vishanda katika ncha ya nguo zao katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishanda cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi. Nacho kitakuwa kwenu ni kishanda, ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya, tena kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu wenyewe ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza. Bwana apewe sifa. Kwa Kwa hivyo wanaambiwa sasa waweke vishanda kwa nguo zao, tassels. Yaani kwa nguo hapa kando kutakuwa ni kama nyuzi ziko hapa hivi. Yaani ni kama imetengeza tassel hivi kwa nguo zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu kutakuwa ni kama nyuzi ziko hapa zimening'inia hivi zimehang. Alafu sasa hapo wamefunga uzi, kamba ya uzi ya blue. Bwana apewe sifa.
Amen.
Imefungiwa hapo kwa nguo zao. Kwa hivyo kila nguo ya Mwisraeli itakuwa hivyo, na hapa kuna vile pamekunjwa, alafu pako na kamba ya blue imefunga round. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wameambiwa wataziweka vipi? Wajifanyie vishada katika ncha ya nguo zao katika vizazi vyao, tena kwamba watie katika kila kishanda cha kila ncha nyuzi ya rangi ya samawi, ya blue. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na hiyo, ni kama ribbon iko hapo kwa ya blue. Kwa hivyo Waisraeli wote ukiwaangalia, utaangalia uone nguo zao zote hapa kuna vile wametengeza hiyo tassel hapo, hiyo kishanda, alafu kuna hiyo nyuzi ya blue. Bwana asifiwe. I don't know kama itakuwa ni pande one more than one side, but kutakuwa zitaonekana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiangalia Mwisraeli utaangalia uone kuna hizo ziko pale, kuna hizo zimefungwa hapo ribbon ya blue. Kila mmoja wao ako nayo. Nguo zao zote ziko hivyo na ziko na hiyo ribbon ya blue. Na kuna sababu Mungu anawapatia ya kufanya vile. Anawaambia wafanye vile ili ati nacho kitakuwa kwenu ni kishanda ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana. Kwa hivyo hiyo itakuwa wakijifunga hiyo, anytime ukiangalia inafaa kukukumbusha maagizo ya Bwana. Bwana asifiwe. Kila wakati ukiona Mwisraeli amevaa ama rafiki yako amepita ama hii umevaa, ukiangalia inafaa kukukumbusha maagizo ya Bwana. Ni kama inakuambia remember, kumbuka maagizo. Kwa hivyo kama huyu jamaa alikuwa anaenda kwa kuni, angekuwa nayo wakati huo, angeangalia aone, kumbuka maagizo. Bwana asifiwe. Inafaa kukukumbusha anywhere you go, inakukumbusha remember maagizo ya Bwana. Kumbuka maagizo, kumbuka vile Mungu alisema, kumbuka sheria, kumbuka vile umeonywa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inakuwa ni kama visible sign ya kukumbuka. Bwana asifiwe. Siku hiyo unajua unge save kwa simu yako zile vitu unataka kukumbuka, but Mungu ana hekima, hata bila technology bado aliwafanya kukumbuka. Bwana asifiwe. Aliwafanya kukumbuka vitu nyingi sana kupitia hata celebrations zile wanafanya. Siku ya leo watu wataandika kwa sheria itaandikwa ama zikumbushwe, na utaona kila wakati minister atatokea na kusema kesho ni holiday, kesho ni siku. Kwa hivyo zimeshaandikwa. But for them hizi zote walikuwa wanazikumbuka. Bwana asifiwe. Kila mtu alikuwa anakumbuka. Sasa kuna hii wanafaa kuvaa iwe ni kitu ya kukumbusha amri za Mungu, something that can be seen, ya kukumbusha amri za Mungu. Vizazi vyote walifaa kuwa nayo. Kila mtu akitizama chini ya vazi anakumbuka kile Mungu alisema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na inakukumbusha kwamba lazima niambatane na sheria, lazima nifanye vile Mungu anasema. Bwana apewe sifa. Ati na kuyafanya tena kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu wenyewe ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza. Kwa hivyo ukijipata unaingia mahali hufai kuingia, inakukumbusha. Bwana asifiwe. Oh, by the way, simaanishi inaongea. Kuna mtu anaweza kuwa ana interpret different. Yaani wewe ukiona it's a reminder. Bwana asifiwe. Hata ukiona ndugu yako anaenda kuingia mahali, hata unaweza kumwambia, "Hey brother, kumbuka bana." Hata unaweza muonyesha hiyo kishanda umwambie, "Angalia hapa chini." Mtu ambaye hajui vile mliambiwa na Mungu hataelewa. But that is a reminder, kumbuka, rudi katika njia za Mungu. Kwa hivyo hii ni ya kuwafanya waondokee hata usherati, ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote, na kwa watakatifu na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu. Bwana asifiwe. Ili wakumbuke na ili wapate kuwa watakatifu kwa Mungu wao. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo wasikimbize, wasifuate kile macho yao inawaambia, sababu walikuwa ni watu ambao wanafuata kile macho inawaonyesha. Wakiona kitu pale watafuata. Kama ni kuabudu sanamu waone na macho watafuata, lakini hii inafaa kuwakumbusha. Bwana asifiwe. Nyinyi mnafaa kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Epuka dhambi, fuata njia ya Mwenyezi Mungu. Wawe watakatifu kama vile Bwana Mungu wao ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo warudi katika njia zake Mwenyezi Mungu. Na ya mwisho imesema mimi, na hapo mwisho akasema mimi ndimi.
Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri nĩguo nduĩke Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawaambia tena, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado amewakumbusha warudi kwake. Bwana asifiwe. Na sasa hata wawe na hizo vishanda vya kuwakumbusha. Sisi tunaweza kuwa hatutembei nazo na tassels kwa miili yetu, but tuko na mambo mengi ambayo inatukumbusha. Tuko na ushirika, tuko na maombi, Bwana apewe sifa. Tuko na kurudiana kila wakati hata katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tuko na Biblia ambayo tunasoma kila wakati ambayo inatukumbusha. Bwana asifiwe. Tuko na ndugu na dada ambao pia wanatukumbusha. Bwana apewe sifa. Na unaona Bwana alipatia watoto wake, alielewa kuna umuhimu mwanadamu kukumbushwa kila wakati, sababu kuna wakati utasahau na uende njia ambazo sio za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote tuko na Roho Mtakatifu ndani yetu kutuongoza katika kila njia ambayo tunapitia. Wacha tufike hapo kwa leo ili tusichukue masaa mengi, na Bwana awabariki. Kama yaani kwa nguo kuwe na jambo kama hii. By the way, na tuko na ya blue. Hebu sasa tuwe tunakumbuka. Haya, hiyo na sidhani mtu alipanga hivyo. Bwana apewe sifa. Na ile tuko nayo pale ni ya blue. By the way, ndio hii, kwa nguo yako kuwe na hii hapo kando, hapo chini. Bwana asifiwe. Na iwe na hiyo kamba ya blue. Kwa hivyo ukiona saa yote unakumbuka. Oh, Bishop amesema unakumbuka kuja ushirika. Bwana asifiwe. Na Mungu na awabariki. Acha tuombe.